Size.
Salama, karibu.
Asante. Mzima?
Eh, niko poa.
Hapa nyinyi shinga?
Nyanya.
Eh.
Nyanya kuna 200, kuna 300, kuna 100.
Ah, niweke nyanya.
Okay. Nyanya.
Nigee nyanya za 600.
Ndio. Nyanya?
Niweke na karoti na hoho.
Karoti, hoho.
Niweke na ndimu.
Ndimu.
Niweke na nyanya chungu.
Na?
Nyanya chungu.
Ah, nyanya chungu.
Eh.
Za 200, za 300, za 500.
Nigee za 500.
Za 500. Chungu za 500. Kingine?
Inatosha.
Inatosha? Hapa.
Aha, shilingi ngapi?
Hapa ilikuwa kama 1200 tu hivi, 1000 fulani hivi. Lakini usijali, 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 usilipe. Kwa nini uhangaike kulipa eh? Hapa yenyewe natakiwa uchukue vitu vingi, yani uchukue vitu vingi ambavyo sasa kwa inabidi uongeze ongezee hivi, uchukue hata vitu ambavyo unaweza ukakaa navyo hata wiki ndani, si unajua? Alafu mimi sikudai hata 100 yani, mimi sitakudai. Usirudi gengeni tena, alafu usilipe hata 100 yani. Ongeza ongeza, ulichukua vichache. Ah! Ongeza ongezea vitu, sawa? Alafu hutalipa hata 100.
Aha. Hivi mwanangu Mrisho, kwa staili hiyo gengeni kutakuwa na faida kweli?
Wewe si unaulizwa gengeni kutakuwa kuna faida kweli kwa hali hiyo?
Wewe mpuzi nini? Nakuuliza wewe afu namuuliza huyu tena.
Hata na mimi si ndo nashangaa hivi unaniuliza mimi au unamuuliza huyu?
Hivi ni upuuzi gani? Kila siku naongezea msingi hapo. Hivi huoni huruma hata meza hii imekuwa nyeupe hivi? Najiuliza kila siku kwa nini vitu unaleta vinaisha. Kumbe ndio upuuzi unaofanya.
Eti wewe huoni huruma meza imekuwa nyeupe kweli?
Watu wa bangi mko?
Hey.
Alafu anaka kiburi. Si unamwona mama hata akujibu anaka kiburi huyu. Wewe si unaulizwa kwa nini meza?
Wewe huna akili. Maisha yako ukiyumba huyu atakusaidia nini?
Hata na mimi si ndo nashangaa hivi nina akili kweli au sina?
Huyu si chizi, huyu chizi.
Wengine wanazaa watoto, mimi sijui nazaa kitu gani. Hebu leta huko. Mbavu kabisa wewe. Unachezea biashara wakati ni faida yako mwenyewe, muangalie. Mpuzi mmoja wewe. Yaani watoto wa sasa hivi mmebezi kwenye mapenzi tu, hamna hata faida yoyote. Wala mtumii akili.